Online TV.
Mwaka huu ni mwaka wetu wa uchaguzi mkuu. Hivyo ushauri wetu sisi kamati za amani ni kuona vyama vya siasa na Watanzania wote kwa ujumla tunahitaji kuchagua viongozi walio bora kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu kwa vizazi vya sasa na vitakavyokuja. Katika kufanikisha hayo, tunasihi ushirikiano kutoka vyama vyote vya siasa kuendelea kutanguliza uzalendo wa nchi yetu kwanza na maslahi mapana ya taifa letu hili pendwa. Sote kwa pamoja tukemee na kuelimisha wafuasi wetu kuondokana na vitendo vyote vyenye kuashiria uvunjaji wa amani, ugomvi, matusi, kejeli. Hayo yote siyo utamaduni wetu. Tuendeleze utamaduni wa kuhojiana kwa hoja. Katika sura 16 aya 125 Surat Nahl, Qur'an tukufu inasema, ita katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mazuri, jadiliana nao kwa namna iliyo nzuri zaidi. Hivyo tunasisitiza tena na kuvisihi vyama vyote vya siasa kwamba viwahimize Watanzania wote kwa pamoja pasipo kujali itikadi zetu, dini zetu, makabila, rangi zetu na kadhalika, bali kutanguliza mbele uzalendo wa nchi yetu, kwani lazima tufahamu Tanzania yetu ina thamani zaidi kuliko tofauti zetu. Sisi viongozi wa dini tunaona hii ni fursa kuendelea kukumbushana na kuelimishana umuhimu wa kuwapata viongozi bora wacha Mungu wenye uzalendo wa nchi yao, waadilifu na wenye maadili mema. Sote tumeshuhudia ujasiri na uthubutu wa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake kwamba vimekuwa chachu ya mabadiliko yenye kupelekea maendeleo ya taifa hili. Hivyo ni wazi tunahitaji kuchagua viongozi wajasiri wanaothubutu watakaoendeleza mapambano dhidi ya vita ya rushwa, ufisadi, madawa ya kulevya na mengine mengi kwa ustawi wa taifa letu. Tunatoa rai kwa kila mdau wa uchaguzi, ikiwemo tume ya uchaguzi, vyama vyote vya siasa na wanachama wao, vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi na taasisi nyingine zote zinazohusika, kuona zinaendesha shughuli zao kwa amani, upendo, kweli na haki kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu tulizojiwekea, ili kuona kuwa tunakuwa na uchaguzi wa amani na utulivu wenye kudumisha umoja na mshikamano wa taifa letu pendwa la Tanzania. Tunasihi katika mambo yote yatakayoendelea, ni muhimu yatangulize maslahi ya taifa kwanza, bila kujali maslahi ya mtu binafsi au ya makundi yetu madogo madogo yaliyo mazao ya itikadi, falsafa au imani zetu. Katika wakati wote sisi viongozi wa dini tutaendelea kudumu katika sala na dua ili Mungu atuvushe salama na tukiwa wamoja wenye amani na upendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapomalizia tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Ombi letu maalumu kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kadiri Mungu atakavyoruhusu kutupa kibali, sisi kamati za amani tuna zawadi ya tunzo yetu ya pongezi kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, na tungetamani tuzo yetu hii ya pongezi kumwasilishia Mheshimiwa Rais kule Dodoma, makao makuu ya nchi, na kupata nafasi ya kufanya maombi ya wakfu katika ikulu yetu mpya ya Chamwino Dodoma. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, ombi hili tunaleta kwako, utufikishie kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa muda na tarehe atakayoona inafaa ili ziara hii iweze kufanyika. Mwisho kabisa, sisi kamati za amani za viongozi wa dini Tanzania tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu umoja wa Tanzania uendelee kuimarika, viongozi wetu wajitoe kwa moyo kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Ushirikiano wetu ndiyo nguvu yetu. Aidha, tunazidi kumwombea afya njema rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, bila kukusahau wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu mkuu, pamoja na viongozi wote wa serikali yetu katika kuliongoza taifa hili na kuyajali maisha ya Watanzania na hasa wengi walio maskini na wanyonge. Itoshe tukueleweka kwamba wakati mwingine kiongozi kwa watu anaowaongoza inaweza kuchukua muda hata watu waje kumwelewa, Lakini sisi Kamati za Amani Tanzania tuseme tu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba Watanzania walio wengi kwa sasa wamemuelewa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake anayoiongoza, na wachache ambao bado tunaamini muda si mrefu watamuelewa. Neno la Mungu linasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe kila uendako. Joshua 1 aya 9. Katika Qur'an tukufu tunasoma katika sura 20 aya ya 67 na 68. Mwenyezi Mungu anasema juu ya Musa, basi ikamuingia hofu katika nafsi yake Musa, tukasema usiogope Musa, hakika wewe uko juu zaidi. Maandiko haya matakatifu yakamtie moyo Mheshimiwa Rais na kuongeza ari ya kuwatumikia Watanzania kwa kufahamu Mungu amemuinua katika taifa hili kwa wakati na makusudi maalumu. Mungu ibariki Tanzania. Ni sisi Kamati za Amani, dini mbalimbali, amani na upendo, amani na upendo, dini. Asanteni.
Tupige makofi mengi kupongeza taarifa nzuri kabisa. Na sasa namkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu ripoti yetu nzuri kabisa kabisa. Asante sana katibu wetu wa kamati ya amani Baba Askofu Jackson. Inayofuata sasa ni tamko la viongozi wa dini ambalo atatoa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya amani ama kamati za amani, na pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na pia ni shehe wetu wa mkoa Shehe Alihadi Musa Salum. Mheshimiwa, karibu sana. Tumpongeze kwa makofi anapofika mahali hapa kiongozi wetu. Karibu sana mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dini mbalimbali, upendo na amani, Tanzania ni yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, mgeni rasmi wa mkutano huu wa viongozi wa dini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.